Ile kitu imefanyika tena tena leo, wamefuata huyu mtu anaitwa Salasya. Sasa mimi najiuliza as a government, nini hamchoki? Like imagine tumekuwa tukiongelea watu wako kidnapped. Juzi unaona hata ni jana mazishi ya maisha ya MP wa pale Kasipul, mambo yakaongelewa mazuri sana, eti tutafuatilia, tunaendelea kuchunguza. Hasa leo pale na Mombasa, unajua leo Salasya alikuwa Mombasa. You know, I'm doing this to give a limelight ya mambo yangu ya tahariri. Tahariri yangu ni ukweli na iongee uongo. Kama si internet ambayo watu walieka wazi, wakaweka live, wakasema Salasya maisha yake kwa hatarini, then it means Salasya it's either angeenda missing ama tumpate ni mfu. How can gari yenye haijulikani number plate iko pale, askari wamejihami na hata hawajulikani hata kama wamevalia uniforms. Why will that nini ile ingekuja na Land Rover ambayo inajulikana ni ya eneo fulani na anaenda kwa tuseme anaenda kwa police station fulani, badala ya kukuja na ni usiku na ni kumwattack, kwani alikuwa na criminal offense. Kama ni criminal offense, si wanamsummon na karatasi yenye imeandikwa, ameambiwa kwamba you are wanted to report, wanamwambia you are supposed to report to a certain police station for this and this, and you should report either within some hours ama within a day. Within 24 hours ndio naona mtu anajisalimisha. Why is it that the government is not really mobile, is really not implementing these things? Lakini tukisema maisha ya watu iko hatarini, government itaanza kutupiga na kutusumbua. The problem ya Salasya as an MP, angeambiwa kwamba tunakusummon, ingia kwa pala fulani and this and this, andikisha statement, uko na kosa hili na hili. But ukiangalia vizuri reason ya hawa watu huyu kijana kutafutwa ama huyu MP mheshimiwa kutafuta ni kwa sababu either one, hii maneno yake na amekuwa akisumbua na Mervik kwenye mtandao wa kijamii na kitadatada Babu Owino na kitadatada Ruto na kitadatada Raila, Sasa hiyo ndio maneno, lakini this guy is another man ambaye ni mwanaume kweli. Anyway, we are saying we are not really going to accept mambo ya kushika watu kiholela anytime without kuwapea summon. It's really unacceptable and not in this country. This country is a democratic country whereby everybody is allowed to vie for any seat, be it a presidency seat, be it whichever seat ambayo atataka kuulizia, apewe nafasi aulizie. And kama ni kijana, this is another sign kwamba vijana they are targeted. Vijana tutoke pale nje tuseme kwamba we don't need this. Otherwise imekuja because of some emergency, nikasema acha niingie online nifanye 1 2 3 ili watu tuelewe kwamba ukweli ni kwamba haya mambo hatutayokubali. Na kweli the government and the police force, yule ambaye ni inspector of police anafaa kupeana instructions kesho, apeana hata press kusema kwamba this and this happened. Mbona gari ambayo iko number plateless, haina number plate, plateless itakuja kushika mheshimiwa, a big mheshimiwa ana represent pale katika kaunti ya Kakamega? How can you really start that? With that tutaelewa tulikuwa namna hii na hii na hivyo ndio kutakuwa. Otherwise, thank you so much and continue supporting PILMEDIA Group. Tutaendelea kuja na tahariri, na unaona kwamba tahariri ambayo nimeongelea ni hapa awali, ambayo ni ya huyu ambaye ni mtu pia wa kutoka pale Western, ambaye pia alikuwa ameambia Kasongo kwamba tuondoe hii mambo ya internet, tupunguze kidogo. Sasa sijui alikuwa anataka kupunguza nini. Otherwise, ujumbe ni kwamba wherever kitu kibaya kinafanyika, chukua na smartphone, post, na itakuwa ni vizuri. Na kitu kizuri kikifanyika, chukua na smartphone pia post. Umeona vile Kasongo aligongo kiatu, hatukukubali. Ndio iliingia kwa online. Na huyo mtu mwenye alifanya hivyo, by the way, si mzuri kurushia the commander in chief kiatu.
Hata kama opposition walikubali na kuchekacheka pale na pale. We are saying we are not going to accept that and it's not acceptable hata kwa mtu yeyote, kwa sababu si watu wote watakuwa kwa elections ama kuingia pale, si watu wote watakusupport eti wewe ndio president. But once ameingia kama president, mpe uhuru wake, wacha lead, wacha ongea, hata kama ni uongo, sikia huo uongo, lakini ikifika kwa ballot 2027 pigia yule ambaye ni wa chaguo lako. Otherwise, thank you so much. This is Papa Isaac Leonard. Bye.
Hamwezi. You are armed. You are armed. You want to arrest Salasya and we know you. You want to arrest. You can't. You can't arrest Salasya. You can't arrest Salasya. We are live. Hamwezi arrest kila mtu. Hamwezi arrest Salasya. Hamwezi arrest Salasya. You can't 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 arrest Salasya. You cannot arrest Salasya. You can't arrest Salasya. You cannot arrest Salasya. You cannot arrest Salasya. You cannot arrest Salasya. You can't arrest Salasya. Hey! Salasya! Salasya oye! Salasya oye! Salasya oye! Salasya oye!
Hata gari haina number plate.
Numberless. Number plate. Numberless. Numberless.
Gari haina number plate.
Wala kusema ni wewe. Kuli. Go, kwenda.